Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa nilizozisoma hapa inaonyesha kwamba sekta ya sanaa na burudani imekuwa kwa kiwango kikubwa, lakini ukweli, Mheshimiwa Spika, sekta hii inakuwa kwa kudra. Sheria, kanuni na taratibu tulizonazo zinazosimamia sekta hii zimepitwa wakati sana. Sasa lazima ifikie mahali serikali twende tujikite, tuzibadilishe sheria na taratibu zinazosimamia sekta hii ambayo tunakubaliana kwamba inakuwa kwa kiwango kikubwa, basi iendane na wakati, kwa sababu sheria tulizonazo zimepitwa wakati na hazisaidii ukuaji wa hii sekta. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo mapendekezo yangu, moja, tuangalie mgawanyo wa fedha tunaupeleka wapi. Kule ambako wako watu wengi, nadhani ndiko ambako tulipaswa kupeleka fedha nyingi. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni vizuri tukaangalia namna ya kupanua wigo wa walipa kodi. Tusibaki na namba ile ile tunacheza nayo, unarudisha, unajumlisha, unatoa, mzigo unakuwa mkubwa sana.